Kata ya Nyasha ni miongoni mwa kata zinazounda halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, ambapo diwani wa kata hiyo anaeleza namna ambavyo serikali inavyoboresha miundombinu kwa kujenga kituo cha afya.
Jina langu naitwa Patrick Madaraka Pankas Kazuzuru, Mheshimiwa Diwani. Kata hii ya Nyasha ilikuwa haina zahanati wala kituo cha afya, lakini sasa ina kituo cha afya hapa tulipo. Kama mnavyoona kinapendeza, ni kituo cha afya cha kisasa na tayari kuna vifaa vya kisasa. Tunasubiri tu watu wa TANESCO watuingizie umeme, tayari huduma za operation zianze. Kama mnavyoona, mwenye macho ambiwi tazama. Kwa hiyo kwa jumla ya huduma za afya ziko vizuri. Hapa tu tunasubiri ambulance. Ambulance kwa mujibu wa mganga mkuu alisema ambulance tayari iko inakuja, iko bandarini. Kwa hiyo mama amefanya kazi kubwa sana.
Kwa upande wake, mganga wa kituo hicho amesema kuwa kukamilika kwa kituo cha afya kumeleta tija kubwa kwa wananchi, kwani wananchi walikuwa wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 5 wakifuata huduma.
Kwa majina naitwa Dr. Hussein Lilembe, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nyasha. Kituo kilimalizika kujengwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 ndipo kilipoanza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais alileta milioni 250 zikajenga majengo matatu, kwa maana ya jengo la OPD, alijenga jengo la kufulia nguo laundry na jengo la maabara. Baadaye awamu ya pili akaleta shilingi milioni 250 nyingine ikajenga majengo mawili ambayo ni jengo la upasuaji na jengo la leba. Kituo chetu kinahudumia kata ya Nyasha kwa ujumla, kinahudumia wananchi wote wa kata ya Nyasha, lakini kinahudumia wananchi wa kata za jirani kama vile kata ya Kigondo, lakini pia inahudumia wananchi wa kata ya Ruita na vijiji jirani pia. Kukamilika kituo hiki kimeleta faida nyingi, kwa maana kimeondoa changamoto. Wananchi walikuwa wanapata shida sana kupata huduma za afya, walikuwa wanaenda hospitali ya mji Kasulu kule mjini, ama wanaenda kituo cha afya Kiganamo, kiasi ambacho kutoka hapa hadi kule ni zaidi ya kilomita 5, kwe ni mbali. Lakini baada ya kukamilisha wa kituo hiki, wananchi wa maeneo ya hapa na hayo maeneo ya jirani niliyoyataja wanapata huduma kwa ukaribu.
Samson Bachai ni mkazi wa kata ya Nyasha, anaeleza namna ambavyo wananchi wananufaika na kituo hicho cha afya.
Kituo hiki manufaa ambayo tumeyapata, kwanza kabisa tulikuwa na shida ya kina mama kutoka hapa kwenda Kiganamo kwa ajili ya kujifungua na magonjwa kadhalika. Na pia tulikuwa na tatizo moja, kwa mfano kama masika, mtu anaenda na gari au kwa kutembea kwa njia ya basikeli. Lakini mara tu baada ya kuwa tumepata hiki kituo, tumeona faida moja kabisa ni inapojitokeza shida tayari mama anakuwa tayari kufika hapa ni karibu, hata akisindikizwa na mwanamke mwenzake unakuta anapata urahisi.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji wa Kasulu, mimi ni Justin Cosmas.